Bana Rick Ross amekuja hadharani na kufichua sababu ya kupanda ndege ya kawaida kuelekea Colombia. Watu wengi walijaribu kumuuliza kwamba imekuwaje private jet yako iko wapi mpaka ukaanza kupanda ndege hiyo. Sasa kutokea Miami, Marekani, bosi mkuu wa lebo ya Maybach Music Group Rick Ross, yani mwenyewe anajiita Ross au Bosi, amewasha moto mzito wa dharura kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuvunja ukuta wa ukimya na kujibu picha iliyosambaa kwa kasi uwanjani ikimuonesha akiwa amepanda ndege ya abiria ya kawaida, yani commercial flight. Picha hiyo ilikuwa imezua dondoo kubwa na maswali mengi mlangoni mwa mashabiki zilizodai kuwa rapa huyo bilionea amekumbwa na ukata wa kifedha msimu huu, jambo lililomfanya Ross kushuka mlangoni kwa madaa na kuweka faili la ukweli wazi mkavukavu. Katika video ya dharura iliyotokea kwenye akaunti yake, Rick Ross amepiga chini maneno ya dhihaka na kufichua kuwa ndege yake binafsi ya kifahari, yani private jet, haipo uwanjani kwa sasa kwa sababu imeingizwa karakana kufanyiwa maboresho makubwa ya kiteknolojia na mfumo wa intaneti wa Starlink. Ross amefunguka kwa mbwembwe zake za kishua akisema, kwa wale wanaotaka kujua ndege yangu ya binafsi ilipo, inafanyiwa marekebisho ya kuwekewa mfumo wa Starlink. Hiyo ni internet ya wifi ya nusu ya milioni dola 500,000. Yani nilichagua tu kupanda ndege ya kawaida kwenda Colombia ili kwenda kufanya party thabiti ya Trick Daddy. Mpasuko huu wa maoni mitandaoni umezima doria zote za maadui waliokuwa wakijaribu kumdogosha tajiri huyo ama bosi huyo ambao wanasema utajiri wake sasa hivi umeshuka kwa kiwango kikubwa, na ndio maana ameenda kupanda ndege ya abiria. Huku nyuma mashabiki wengi wakivutiwa na jinsi alivyogeuza kashfa hiyo kwa fursa ya kutamba na jeuri ya kifedha katika msimu huu. Ross ameweka wazi kuwa uamuzi wake wa kubana matumizi kwa masaa machache kwenye ndege ya abiria ulikuwa na dharura ili asipitwe na burudani ya wikendi hii kuelekea nchini Colombia, huku akisisitiza kuwa dhoruba la maisha yake ya kifahari liko pale pale na ndege yake itarudi angani ikiwa na kasi ya dharura ya kiwango cha juu uwanjani.
For the ones who want to know where my jet at, I obviously didn't get the memo. It's being updated with Starlink. You know what Starlink is? Yeah, that's the half a million dollar Wi-Fi. Yeah, that's where my jet at. And I chose to fly commercial to Colombia to go party with Trick Daddy and Ball Greezy at the Escape the States vibe. And that was a hell of a vibe. I had an amazing time. When I was leaving, that hoodie was low. Ross did it big. The boat. And y'all better stop worrying about what rich niggas doing. Shit, if I send my jet to go pick my mama up and I fly motherfucking commercial, that's what I do for mama. If I send the jet to go drop off, I walk for mama. Just so I, that shit y'all on, I miss that. So y'all laughing at the young niggas who on MARTA? You can't do that. Damn sure you can't laugh at a rich nigga. Y'all niggas better stay focused. And since it's a big deal for Ross to fly commercial sometimes, I might have to buy me a wing at the Atlanta airport. I buy the whole C wing.